Na pale ambapo masoko yanapatikana, basi moja kwa moja tunajua kabisa kwamba fedha za kigeni zitaendelea kuingia nchini, na fedha za kigeni zitakapoendelea kuingia nchini, basi nchi itaendelea kukua kiuchumi zaidi na zaidi. Ndio kitu ambacho alikuwa anakizungumza Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba kupitia BT Busy Traffic. Mimi ni Eugene Peter, na time hii tunamaliza review Magazeti Juto Part 2, na moja kati ya story ambayo imekuwa ni kubwa kweli kweli. Tunajua sote kabisa kwamba bunge la 12, ule mkutano wa 7 kikao cha kwanza leo hii kimeanza, na kikao hichi kinaanza wakati serikali kupitia katibu wa bunge wakiwa wametangaza kwamba bunge kwa sasa hivi litakuwa live na itakuwa ni haki ya kila Mtanzania pia kushuhudia kile ambacho kinaendelea mubashara kutokea bungeni pale. Na kutokana na kauli hiyo basi wananchi pia watashuhudia na watapata nafasi sasa ya kuona kila kitu. Watu wamezodoana, watu wamepambana kule, basi tuone ya kwamba yes, umeona bada mbunge wako amefanya nini. Hiyo ndo faida ya bunge live. Kwa hiyo tutakuwa tunaona kila kitu na mambo yataenda uzuri kabisa. Lakini leo hii ni kwamba Waziri Simbachawene ametengua baadhi ya kanuni kufuatia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunajua ndugu zetu Waislamu wapo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa kutokana na sheria na kanuni ambazo zipo bungeni pale, kuna muda ambao kikao kinatakiwa labda kianze muda huu mpaka muda huu. Umeona bana, sasa kuna muda mwingine ambao ndugu zetu wanaenda kufuturu na masuala mengine kama hayo. Sasa kutokana na hali kuwa hivyo ni kwamba Waziri Simbachawene ambaye anahusika na masuala mazima ya sheria na katiba ametengua baadhi ya kanuni kufuatia mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kuweka pia wepesi kwa ndugu zetu Waislamu ambao wanafunga basi waweze kupata muda mzuri pia wa kufanya ibada na masuala mengine kama hayo. Kitu ambacho naona pia kwamba ni jambo jema kweli kweli, na inapendeza kuona kabisa kwamba limefanyika mapema kabisa.
Kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za bunge zitenguliwe. Hivyo basi, bunge linaazimia kwamba kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa shughuli za bunge wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja, kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili ambayo inaelekeza kwamba bunge litakutana hadi saa 7 mchana ambapo spika atasitisha shughuli yoyote itakayokuwa inafanyika hadi saa 11 jioni itenguliwe, na badala yake bunge linapositishwa saa 7 mchana lirejee saa 10 alasiri badala ya saa 11 jioni. Na mbili, kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 4 ambayo inaelekeza kwamba bunge litaendelea kukaa hadi saa 1 na dakika 45 usiku ambapo spika atasitisha shughuli na kuliahirisha hadi kesho yake itenguliwe, na badala yake bunge liahirishwe ifikapo saa 12 jioni. Utaratibu huu utatumika katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya mfungo huo kukamilika bunge litarejea katika utaratibu wake wa kawaida.
BT Busy Traffic.